Hivi una uhakika na maisha baada ya kifo? Dini mara nyingi zimekuwa zikiwaaminisha watu wengi juu ya maisha baada ya kifo. Sayansi ya viumbe pamoja na wanasayansi wakubwa, madokta, maprofesa, wapo walioamua kuumiza vichwa vyao kufanya tafiti mbalimbali kisha kuibuka na kuipa dunia majibu juu ya siri ya kifo kwa mujibu wa mawazo yao na tafiti zao. Leo nimekukusanyia taarifa mbalimbali juu ya kifo kutoka kwa wanasayansi, wanafalsafa na diplomasia wakubwa duniani. Dunia ni kubwa sana ila ndogo sana kama tutaiangalizia kwenye karne tu karne, mkusanyiko wa tafiti na taarifa mbalimbali duniani. Yapo majira mbalimbali, vitabu vingi ambavyo nimetumia kuchukua taarifa mbalimbali mpaka nakuletea hivi sasa. Uko na mimi mwanafalsafa, mwanahistoria wako na mwandishi wa habari Francis Michard. Tukianza na science, alikuwepo mwanasayansi mmoja aitwaye Stephen Hawking. Alikuwa ni profesa mkubwa katika nchi ya Marekani. Yeye alifanya tafiti juu ya hili swala kwa miaka mingi sana. Aliibuka na kuiambia dunia siku moja, "The belief that heaven or afterlife waits us is a fairy story for people afraid of death." Akiwa na maana kwamba imani ya kuamini mbingu baada ya kifo ni stori ambayo haina mashiko, ni kwa ajili ya watu wanaogopa kifo. Profesa Stephen Hawking alimaliza na kuiambia dunia ya kuwa hakuna maisha baada ya kifo. Huo ndio ulikuwa msimamo wake na kubadili msimamo wake mpaka anaondoka duniani. Nukta. Tutoke kwa profesa na mwanasayansi Stephen Hawking tuje kwa Dr. Sam Parnia katika chuo cha Stony Brook huko New York, chuo cha sayansi ya viumbe na utafiti. Dokta alisema, "After your heart stop beating, we must be aware that we are dead. After your heart stop beating, we must be aware that we are dead." Akiwa na maana kwamba pale moyo wako unapokuwa umesimama, basi tambua umefariki, umekufa. Na tena akaenda mbali zaidi akasema, moyo unapokuwa umesimama, basi ubongo unaendelea kufanya kazi kwa sekunde 220. Baada hapo huyo mtu atakuwa amefariki kabisa. Hiyo ni kwa mujibu wa tafiti ya Dr. Sam Parnia. Watafiti walifanya tafiti nyingi na kiumakini zaidi wakiongozwa na Dr. Sam Parnia, na vitu vingi viligunduliwa na vitabu vingi viliandikwa kama jono. Kama wewe pia ni mtafiti mwenzangu na una interest ya kutafuta kufanya tafiti mbalimbali, basi tafuta vitabu vifuatavyo. Tafuta kitabu kinachoitwa Journey of Near Death, Soul Science na What Happened After We Die by James Papandrea. Nitazidi kukutajia vingi na website nyingi pale nitakapopata muda, ila kwa sasa tuendelee na tafiti.